Wakati huo ikijulikana kama Tanganyika. Mwaka 1842 katika mkoa wa Lindi, Kilwa Kisiwani, alizaliwa Sheikh Hussein bin Mahmud bin Hussein bin Abi Bakar al-Ghassani Ash-Shadhuli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faqsusul Qasasa, na leo nitakuletea historia ya Sheikh Hussein bin Mahmud bin Hussein bin Abi Bakar al-Ghassani Ash-Shadhuli. Ni nani Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani Ash-Shadhuli? Bwana mkubwa Sheikh Hussein al-Ghassani Ash-Shadhuli, baba yake ni Sheikh Mahmud bin Hussein bin Abu Bakar al-Ghassani na mama yake ni Mwanamwema binti Haji Musa bin Ahmad Musa. Baba yake alizaliwa katika nchi ya Komoro Ngazija na akafariki katika kitongoji cha Mikindani mkoani Mtwara, Tanganyika. Akazikwa hapo, na jina la mama yake Sheikh Mahmud bin Hussein ni Bi Amida binti Uthman bin Hussein bin Musa Jamalullail, na inakoma nasaba yake mpaka kwa Uthman bin Aidarus. Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani alipata malezi mema kutoka kwa wazazi wake na pia akapata kusoma baadhi ya maanzilishi ya ilmu kutoka kwa hao wazee wake, na baadaye akaendeleza masomo yake kwa mashekhe mbalimbali mashuhuri akiwemo Sheikh Abdus Samad na Sheikh Hamis bin Abdullah. Pia alipata fursa ya kuendeleza masomo yake Unguja, Zanzibari na mashekhe wengi, lakini shekhe wake mkubwa alikuwa ni Sheikh Salim bin Said bin Sefu Ash-Shahbi. Huyu ndiye aliyekuwa mwalimu wake hasa katika somo la faraidh, na ndiye aliyetunga kitabu cha mirathi kiitwacho Asnaul Matalib. Na alifariki shekhe huyo mnamo mwaka 1923 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani baada ya kumaliza masomo yake alianzisha madarasa kwa nyumbani Kilwa Kisiwani, na hapo ni katika mwaka 1880 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Pia akaanzisha chuo maalum na alikuwa akifundisha hapo. Alifundisha masomo mbalimbali kama Quran, tajwid, alifundisha tauhid, akafundisha tasawuf, fiqh, Qurani, lugha na tariqa. Madarasa yake hii ilikuwa pia na walimu wataalamu wa kufundisha elimu ya msingi kama inavyofundishwa leo mashuleni. Wanafunzi wa Sheikh Hussein al-Ghassani walikuwa ni watu wazima na watoto, ambapo walipata elimu, malazi pamoja na chakula bure, na gharama zote za kuendeshea madarasa hiyo zilipatikana kutokana na mazao ya shamba yake ya minazi aliyorithi kutoka kwa wazazi wake. Hao ndio walikuwa wakitumia kugharamikia mahitaji ya wanafunzi wake na madarasa. Sheikh Hussein al-Ghassani kupitia juhudi zake za kufundisha na kusaidia wanaotafuta elimu alijaliwa kutoa wanafunzi wengi sana, na baadhi yao ni kama Sheikh Salum bin Abud, Sheikh Bakar bin Abud, Sheikh Said bin Khalfani, Sheikh Hamis bin Mamboya, Sheikh Muhammad bin Abdurrahman, Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein al-Ghassani ambaye huyo alikuwa ni mwanaye, Sheikh Muhammad bin Said Mwachande, Sheikh Muhammad bin Yusuf Msakara, Sheikh Bashir bin Said, Sheikh Ali bin Muhammad Tijani, Sheikh Maalim Rabi Msekesi Mavazi, Sheikh Masud bin Ahmad, Sheikh Yusuf bin Ismail, Sheikh Ahmad bin Suleiman. Hao ni baadhi tu ya wanafunzi waliowafundisha, kwani alikuwa na wanafunzi kutoka Msumbiji, Kenya, Uganda na Tanzania. Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani alikuwa ni mwandishi mzuri wa kasida na dhikri za mabwana wakubwa. Pia aliandika vitabu vya dua kama vile na kuomba Bwana. Alikuwa mkusanyaji mzuri wa kasida za mabwana wa kitwarika. Alikuwa akipanga vizuri mpaka akatengeneza kitabu kinachoitwa Safina, ambapo ndani yake kuna swala za Mtume kama wadhifa, mudharia na kasida za dhikri na adab. Baada ya kuzikusanya, aliidhinisha mmoja wa makhalifa wake ambaye ni mtoto wake Sheikh Nuruddin bin Hussein al-Ghassani Apigishe chapa katika jina la Sheikh Hussein Al-Ghassani. Tunapata kukutana na neno linasema al-Yashuruti Ash-Shadhuli. Basi hii imenasibishwa kwake, kwani hii ni tariqa maarufu kwa tariqatu Shadhulia al-Yashurutia. Tarika hii ni namna gani ilifika Afrika Mashariki na ni namna gani walipata kuipokea na kaipokea Sheikh Hussein bin Mahmud Al-Ghassani. Sheikh Hussein bin Mahmud Al-Ghassani alipokea tariqatu Shadhulia al-Yashurutia kutoka kwa ugeni uliotoka katika mji wa Ngazija ulioko katika visiwa vya Komoro, kutoka kwa Sayyid Muhammad bin Said Ahmad al-Maruf mwaka 1303 Hijiria. Sheikh Muhammad bin Said bin Ahmad al-Maruf aliwatuma mashekh wawili watukufu ambao ni Sheikh Khalifatu Shadhulia Said Ahmad bin Abdurrahman pamoja na Sheikh Ali bin Sheikh kwenda kumfuata Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani wampe ijaza tariqatu Shadhulia. Walitoka hao mashekh wawili, yani Sheikh Said Ahmad bin Abdurrahman pamoja na Said Ali bin Sheikh kumtafuta Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani. Na zamu walipoingia kwenye jahazi walitofautiana rai upande gani waende kumtafuta Sheikh, lakini hakuna alikubali rai ya wenzake. Mara upepo mkali ukaja na ukawasomba. Upepo huo uliokuwa na dhoruba kali uliwapiga hadi wakaelekea katika mwambao wa Mikindani Sudi Mgao, sehemu itao Mgao Sudi huko Mikindani. Mara ikaenea habari kuwa kuna wageni walioingia kufika kwa Sheikh Hussein ambaye alikuwa amekuja kutoka Kilwa. Na zama alipozungumza nao akasema, sisi ni wageni kutoka Ngazija, tumetumwa na Said Muhammad bin Said Ahmad Maruf tumtafute mtu mwenye jina hili. Basi katika wale mashekhe wawili, mmoja wao akatoa barua, ndani yake kumeandikwa jina la Sheikh Hussein bin Mahmud. Mara Sheikh akamwambia, ama mimi jina langu ni Hussein bin Mahmud, sio Sheikh Hussein bin Mahmud. Wakasema wale wageni, bali ni wewe haswa ndio tulikuwa tunakutafuta. Baada ya hapo akatumia nafasi hii Sheikh Ahmad bin Abdurrahman ya kumpa amana ya tariqatu Shadhulia ya Shurutia Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani, ambayo ni amana kubwa mno. Sheikh aliwachukua wageni wake akaenda nao Mikindani. Haikuchukua muda mrefu alisafiri Said Ali bin Sheikh kurudi Ngazija. Sheikh Hussein pamoja na mgeni wake aliyebakia Said Ahmad bin Abdurrahman aliandaa safari ya kurejea Kilwa Kisiwani. Mara baada ya kufika kwake Kilwa Kisiwani, walichukua ijaza ya tariqa watu 15 akiwemo Sheikh Mahmud bin Abdus Samad Al-Malindi, Sheikh Mwenye Jamaluddin bin Sheweji na Sheikh Ali bin Khalfan. Baada ya hapo Sheikh Ahmad bin Abdurrahman aliwakusanya muridi wote na kuafikiana kumpa ukhalifa murabbi wetu na Maulana Sheikh Hussein bin Mahmud, na yeye akawa ndio khalifa wa kwanza Afrika Mashariki na Msumbiji, pamoja na kumpa unaibu wa kutoa ijaza kwa yote mwenye kutaka kuingia katika tariqatu Shadhili aliyeshuruti. Wakati huo Said Ahmad bin Abdurrahman anataka kurudi Ngazija huko alikotoka baada ya kutekeleza amana iliyotumwa kufikisha. Said Ahmad bin Abdurrahman alijiandaa na safari ya kurudi Ngazija baada ya kurudi kwake. Baada ya kutekeleza amana aliyotumwa, Sheikh Ahmad bin Abdurrahman alijiandaa na safari ya kurudi Ngazija, na baada ya kurudi kwake ilifika jina la Sheikh Hussein katika zawia Said Muhammad al-Maruf na likasajiliwa kwenye daftari lilokusanya majina ya makhalifa Tariqatu Shadhulia ulimwenguni. Baada ya kusajiliwa likapelekwa jina la Sheikh Hussein katika zawia ya Shamu huko Akka, Palestina, kwa Said Ibrahim bin Said Ali bin Nuruddin al-Yashuruti ambaye ndio alikuwa kutubu al-Ghawth wa Tariqatu Shadhulia zama hizo, na akaandika barua maalum kwa Sheikh Hussein na kumpa ijaza kutangaza Tariqatu Shadhulia al-Yashurutia Afrika Mashariki. Sheikh Hussein al-Ghassani akawa ni mwenye kutoa ijaza za tarika hiyo katika nchi ya Tanzania, Uganda, Kenya, Msumbiji. Basi zikawa nchi zote hizo, sehemu zote zinachukua tarika na mafundisho yake na amri kutoka kwa zawia ya Sheikh Hussein bin Mahmud iliyopo Kilwa.
Baada ya kufariki Al-Habib Said Muhammad bin Sheikh Ahmad al-Maarufu mnamo tarehe 27 mfungo 9 mwaka 1323 na kuzikwa huko huko Moroni Ngazija, lilifunguliwa sanduku la Al-Habib Said Muhammad bin Sheikh Ahmad al-Maaruf na kuonekana juba na kilemba vikiwa vimeandikwa jina la Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani. Baada ya muda mchache alisafiri Al-Habib Sayyid Ali bin Sheikh kuja kumtafuta mwenye hilo jina ili ampe amana yake kwa mkono wake mtukufu na kutaraji kupata baraka zake. Al-Habib Said Ali bin Sheikh alifika Kilwa Kisiwani na kumkabidhi Sheikh Hussein amana yake. Mpaka leo kilemba hicho kinahudhurishwa siku ya ziara Al-Habib Said Muhammad bin Sheikh Ahmad al-Maruf ambayo iliasisiwa na Sheikh Hussein kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Tufahamu kidogo mapokezi ya Tariqatu Shadhuliya Liyashurutia. Tarika hii ni tukufu Ashadhuli Liyashuruti ni tawi la Aliyashuruti, na jina hilo la Aliyashuruti limetokana na Asayid Ali bin Sheikh Nuruddin Aliyashuruti. Sheikh Hussein bin Mahmud al-Ghassani alipokea tarika kutoka kwa Said Muhammad bin Sheikh Ahmad al-Maruf, na alipokea tarika Ashadhuliya Liyashurutia kutoka kwa Al-Arif Billah Sheikh Abdullah bin Said Darwish. Yeye alipokea kutoka kwa Al-Ustadh Sayyid Ali Nuruddin Liyashuruti na Sheikh Ali Nuruddin Liyashuruti ambaye huyu alitoka Afrika ya Kaskazini akaelekea katika mji ama miji ya Akka Palestina na akafanya makazi. Sheikh Abdullah Darwish katika mzunguko wake wa kumtafuta Kutubul Ghauth alifika huko Akka Palestina na akakaa chini ya Sheikh Sayyid Nuruddin Liyashuruti kwa miaka kadhaa hata akapata Al-Fathul Kabir na akapewa ruksa arejee Ngazija kama wasita baina ya Sayyid Ali na Sayyid Muhammad al-Maarufu. Ya Sheikh Abdullah Darwish alipompa Sayyid Muhammad al-Maarufu amana yake alimwambia, hii kazi yenu ninyi Ahli Baiti Rasuli. Sayyid Ali Nuruddin Liyashuruti alipokea tarika kutoka kwa Qutbi wa zama Sayyid Muhammad bin Hamza Dhafir al-Madani kutoka kwa Sharif al-Husaini baba yake Ahmad al-Arabi ad-Darqawi kutoka kwa Ali al-Imrani kutoka kwa Al-Arabi bin Ahmad bin Abdullah kutoka kwa baba yake Ahmad bin Abdullah kutoka kwa Kasim Khassas kutoka kwa Abdurrahman Al-Fasi kutoka kwa Muhammad bin Abdullah Al-Kabri baba yake Asid Ahmad, na wote wawili kutokana na Yusuf Al-Fasi kutoka kwa Abdurrahman Al-Majdhub kutoka kwa Ali As-Sanhaj kutoka kwa Ahmad Zaruk. Bwana huyu ni katika nguzo kubwa kabisa ya silsila hii. Alikusanya kila namna ya elimu, hata falsafa, mantiki, sayansi na mathematiki. Kasema maneno makubwa kama alivyosema Sultanul Auliya Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Al-Qutbi Sheikh Ahmad Zaruk alikuwa khalifa wa Ahmad bin Uqba Al-Hadrami. Bwana huyu alilelewa Tarim Hadramut na Said Abdullah bin Abubakar bin Adarus, na akafika daraja ya kuwa katika uwalii wa Mwenyezi Mungu, na akamchagua awe mmoja katika makutubi wa silsila hii ya Shadhulia, na akampeleka Misri akalazimiana na Yahya Al-Qadiri. Alipofariki huyo alirithi Al-Hadrami. Sheikh Yahya Al-Qadiri alipokea kutoka kwa Al-Wafa, na yeye alipokea kutoka kwa baba yake Bahri Safa, kutoka kwa Daud Al-Bakhili, kutoka kwa Ahmad bin Ataillah Al-Askandari, kutokana na Ahmad bin Abdullahi, kutokana na Ahmad bin Atallahi Al-Askandari, kutokana na Sheikh Abi Ali Al-Abbas Al-Mursi. Al-Mursi alikuwa anakwenda kuhiji, jahazi lilivunjika wakazama watu wote, akaokotwa hapo alipokuwa kutubi mkubwa Sayyid Abul Hasan Ash-Shadhili. Alimlazimu bwana huyu hata akawa yeye ndiye khalifa wake mkubwa. Naye kutubi Sayyid Sheikh al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili Alipokea kutoka kwa Sheikh Abdussalam bin Mashishi na alipokea kutoka kwa Abdurrahman Al-Madani Az-Zayyati, kutoka kwa Taqiyuddin Al-Fuqairi, kutoka kwa Al-Kutubi Fakhruddin na kutoka kwa Al-Kutubi Nuruddin bin Abdul Hasan.
Na ndipo ikatoka tarika tukufu kutoka kwa Kutubi Tajuddin na Kutubi Shamsuddin Asiwasi iliyotoka kwa Kutubi Zainuddin Al-Qazwini. Bado ikiendelea kuteremka tarika tukufu kutoka kwa Sheikh
Kutubi Abi Ishaq bin Ibrahim Al-Bisri, kutoka kwa Al-Kutubi Abul Qasim Ahmad Al-Marwani, kutoka kwa Kutubi Abu Muhammad Sayyid, kutoka kwa Al-Kutubi As-Sayyid Al-Imam Al-Sheikh, na kutoka kwa Al-Kutubi Fathu Sud, kutoka kwa Al-Kutubi As-Sayyid Qazzani, kutoka kwa Al-Kutubi Ash-Shaida, kutoka kwa Al-Kutubi Al-Sheikh As-Sayyid Abi Muhammad Jabir, kutoka kwa Al-Kutubi wa mwanzo As-Sayyid Al-Hasan, kutokana na baba yake Sayyid Ali bin Abi Talib.
Alipokea kutoka kwa Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alayhi wasallam.
Tarika hii ilipata kuenea katika maeneo mbalimbali Tanzania, haswa katika miji ya Mafia, Kilwa, Kilwa Pande, Kilwa Kivinje, katika miji ya Mwera na miji mbalimbali, Dar es Salaam, Mgombezi, Korogwe na miji mbalimbali. Sheikh Hussein alibarikiwa watoto 9, wa kiume walikuwa ni 5 na 4 walikuwa ni wa kike. Sheikh Hussein Al-Ghassani ni baba ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Hussein bin Mahmud, ni baba ya Sheikh Al-Ustadh Abdurrahman bin Sheikh Hussein bin Mahmud, ni baba ya Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein bin Mahmud, ni baba ya Sheikh Al-Ustadh Fakhruddin bin Sheikh Hussein bin Muhammad Al-Ghassani, ni baba ya Sheikh Al-Ustadh Abdussalam bin Sheikh Hussein bin Mahmud. Lakini pia ni baba wa mwanamwema Mwana Amina binti Sheikh Hussein bin Mahmudi, Mwana Shamsia binti Sheikh Hussein bin Mahmudi, Mwana Mkuu bin Sheikh Hussein bin Mahmudi, Mwana Hawa binti Sheikh Hussein bin Mahmudi. Mwenyezi Mungu alimtunuku Sheikh Hussein karama nyingi mno. Moja ya karama yake inayokumbukwa ni pale Sheikh Abdul Wahhabi ilipompitikia katika fikra zake kwamba amtoe Sheikh Hussein katika daira ya dhikri kama hatoweza kuiongoza kutokana na umri wake mkubwa na maradhi yake, miguu aliyokuwa nayo na kushindwa kusimama. Basi ilipofika tarehe 26 mfungo 9 alijiwa na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani zimshukie juu yake, pamoja na Said Muhammad bin Sheikh Ahmad almaarufu katika ndoto na kumwambia, ewe Abdul Wahhabi, fanya adabu na shekhe, wala usisimame katika jambo ambalo huna elimu nalo, achana na fikra kama hizi. Basi akahuzunika sana Sheikh Abdul Wahhabi na akaachana na fikra ile. Na zama ilipofika siku ya ziara ambayo ni tarehe 27 mfungo 9, alisimama Sheikh Hussein bin Mahmud na kuiongoza daira ya dhikri, kisha akamwashiria Sheikh Abdul Wahhab aongoze, lakini alikataa, na akamwashiria kwa mara ya pili na ya tatu, lakini alikataa kwa ajili ya kufanya adabu na shekhe, na hatimaye akaenda kuongoza daira ya nje. Kisa hiki hakikusimuliwa na Sheikh Abdul Wahhab kwa mtu yoyote mpaka siku ya kuondoka, yani kurudi nyumbani, ndipo akakisema kisa hichi. Tarehe 24 fungo 6 Rabiul Awwal mwaka 1391 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1971 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, Sheikh Hussein alifariki dunia na akazikwa katika maziara ya huko Kilwa mkoani Lindi nchini Tanzania. Na imedhihiri kuwa kifo chake kilikuwa ni msiba mkubwa mno usiokuwa na mfano.
Ilikuwa pigo kubwa mno kwa muridi wote pamoja na Waislamu kwa ujumla. Nyoyo zilibabaika na macho yalibubujikwa na machozi. Huyo ndiyo Sheikh Hussein bin Mahmud Al-Ghassani Al-Shadhuli. Si shaka umestafidi kwa weledi ya simulizi ya Sheikh Al-Arif Billah Hussein bin Mahmud Al-Ghassani Al-Shadhuli aliyashuruti. Usisahau kusubscribe chaneli yetu bora ya Fikratul Muhibbi. Katika amani ya Allah.